غضبان ثم قال أيلعب بكتاب الله عز وجل وأنا بين أيديكم حتى قام رجل فقال يا رسول الله ألا أقتله؟ Imekwisha. وجاء رجل إلى عبد الله بن مسعود فقال طلقت امرأتي 8 طلقات. Huyu anasema alikuja kwa Ibn Mas'ud akasema nimemwacha mke wangu talaka 8. Yeye akusema hata 3, kazidisha zaidi talaka 8. Iko katika Kashful Ghumma na riwaya Ibn Mas'ud. Faqala Ibn Mas'ud fama qila laka, tena kushamwacha talaka 8 umeambiwa vipi? Akasema faqala qila li annaha qad banat minka, nimeambiwa kuwa imeepukana nawe, huyo ndio zishamaliza hivyo. Akasema nimeambiwa hivyo. Faqala li Ibn Mas'ud sadaqu ma sadaqu, wamesema kweli hao, kwa sababu Mas'ud anaielewa wa hukumu hii imekuwa mansukh, na yeye ni wakati wa sahaba, ameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamesema kweli hao, man sadaqu man talaka kama amara Allahu, akamwambia atakayeacha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, qad bayyana Allahu lahu, amembainisha. Kwa nini uache talaka 10? Na akakwambia kuacha talaka moja utizame nafsi yako, tutamrudishe na sisi gola lake hilo hilo, kwa vile umesema 3 tutakupitishia 3. Anasema Ibn Mas'ud. Imeendelea kwa sababu wakati mdogo, mpaka anasema walamma talaka Ibn Umar imraatahu, wakati Ibn Umar, iko hadithi ya Ibn Umar, wakamwacha mkewe, Mtume akamwambia mwambieni akamrejea, iko sasa. Anasema Ibn Umar walamma talaqa Ibn Umar imraatahu wa arada an yatba'uha bitalaqatayn akharayn 'inda al-quru'ayn, alikuwa na adhima Ibn Umar kuwa amwache talaka nyingine mbili katika tahara zake mbili zijazo. Hadithi ndivyo isemazo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimwambia Mtume rehma na amani zimshukie, ma hakadha amaraka Allahu ta'ala an tutalliqa, Mwenyezi Mungu hakukuamrisha hivyo kumwacha wewe, kuacha namna hivyo hakuamrisha. Annaka au innaka qad akhta'ta sunna, kwa sababu wewe umekwenda kinyume na mpangilio wa sunna, atakuwa imeshaipukana nawe huyo, watakunu masia, na itakuwa umefanya maasi kuweza kuzitoa talaka tatu kwa pamoja. Wakana al-Hasan, na anasema hii, wakana al-Hasan wa Hammad ibn Zaid yaqulani, na Hasan ibn Hammad wamesema, lau qala anta taliqun wa ashara biyadihi thalatha, basi ikiwa atasema kuwa wewe umeachika, akaonesha kwa mkono wake mara tatu kuwa kaachika, basi annaha takunu thalatha, hiyo itakuwa ni tatu. Hayo tukiyataka tutayapata katika Kashful Ghumma safha juzu thani safha 65. Jawabu ya pili, hadithi hii imepatikana namna yake peke yake, nayo neno la kuacha wewe umeachika na wewe umeachika na talaka tatu kwa pamoja. Hadithi hii inaonyesha kuwa talaka tatu kwa pamoja ni bidaa, kwa sababu Mtume asingeghadhibika. Wako waliokwenda hivyo na wako waliokwenda kwa kufupisha, haikutokea chochote. Sasa tutakuja katika hadithi ya Abu Rukana ambayo imo katika Subulu Salam au katika pia Bulughul Maram. Abu Rukana amemwacha Ummu Rukana kama ilivyopokea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala talaqa Abu Rukana Ummu Rukana, amemwacha Abu Rukana mama wa Rukana, na itakuja jina lake mama wa Rukana katika riwaya nyingine. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam araja imra'atak, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mrejee mkeo. Akasema Abu Rukana, faqala inni talaqtu kana kwa ni Zaid ibn Muhammad, mpaka ilipoteremka aya hii. Na pia alikuwa Salim maula Abi Hudhaifa, alikuwa katika nyumba ya Abi Hudhaifa. Ilipoteremka aya hii ikawa Salim anaingia akitoka, kwa sababu yumo nyumbani mwao. Kwa kuteremka aya hii ikawa haruhusiki sasa waliomo mule kuwaona. Kwa hivyo mtu Wa Abu Hudhaifa akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Salim ni mtu wa nyumbani anaingia akitoka, kwa hivyo atakuwa ni mahrim, tutafanya nini ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Na yeye anaingia wakati wowote. Akamwambia mnyonyeshe, atakuwa mahrim kwako. Na wakati wa Salim ni hali ya kuwa keshafikia baligh, ndio maana mwanamke akaenda akashtaki, akaenda akasema kwa itakuwaje anaingia, itabidi akiingia tujifinike, akitoka tujifinike. Aambia mnyonyesheni huyo, mkesha mnyonyesha atakuwa ni mtu wa nyumbani, ataingia akitoka kama kawaida. Na hali tunajua ittafaqa lola kwa kuingia mimi ndio mmesita, hata ombeni. Wakaomba, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuamini, anasema amin amin. Akaomba Abu Huraira, katajwa hapa kwa ni mukthiru riwaya. Sababu ya kuwa ni mukthiru riwaya hii aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema Allahumma i'ti au irzuqni ilman la yunsa. Kwa hivi aliposema Mwenyezi Mungu niruzuku mimi ilmu isiyosahaulika, Mtume akasema amin. Wakaona no, sahaba kishatuweza Abu Huraira akasema ya Rasulullah, na sisi tunataka ilmu isiyosahaulika. Akasema sabakakum ghulamu dusi, kwa dua hili, kwa ombi hili amekutangulieni mtoto wa Kidusi, kwa sababu Abu Huraira kabila lake ni Dusi, amezaliwa Dusi. Kwa hivyo alifunga mlango akapata mtu mmoja tu. Kwa njia nzuri zaidi kuliko hii, anna Rukana talaka mraatahu Suhaima, jina lake ilikuwa ni Suhaima. Albatta, yani kamwacha talaka zote kwa pala pamoja. Albatta yani pasipo kurejea, hapana haki ya kurejea tena. Faqala, akasema wallahi ma aradtu biha illa wahida. Akamkhalifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaapa kwa jina la Mola sikukusudia mimi isipokuwa ni talaka moja. Faraddaha ilaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrejesha Ummu Rukana kwa Abu Rukana. Sasa tutakuja hadithi inaonyesha kuwa talaka tatu katika kikao kimoja ni tatu, ni talaka moja. Hivyo ndio inavyoonyesha kwa mujibu wa Abu Rukana, kaacha tatu, lakini Mtume kamrejeshea. Lakini tumeshasema inaweza kuwa hii ni hukumu ya Mtume, kwa sababu kuna na vipengele vingine Mtume alitoa hukumu kwa mtu mmoja tu, wasiingie wengine. Wanazuoni wametofautiana, umeshakuwa kuna kitu imetokea moja, wako wanaosema kwa imetokea moja yenye kurejeleka, nayo imetokea na hii kauli hii ameifuata Saidina Ali, yani Ali pamoja na Ibn Abbas na Hadawai pamoja na Qasim na Sadiq pamoja na Ibn Taymiyyah. Hii imo katika vitabu, hata tukisoma katika Subul Salam tunaweza kupata sherh yake, Bulughul Maram tunayakuta haya. Na pia amesema kuwa inatofautishwa baina katika kitabu hicho hicho cha Subul Salam, inatofautishwa baina ya aliyeingiliwa na asiyeingiliwa, yani aliyeingiliwa katika zile talaka, katika kabla ya talaka, na inakuwa aliyeingilia inakuwa talaka tatu, madhali umeshamuingilia. Katika kauli hii pia imo katika Subul Salam.
Khamis bin Abdul Hamid, tukushukuru, asante. Sasa ni kuchangia tu hoja hiyo, lakini mchango wa sasa itakuwa ni watu wawili tu basi, kwa sababu wakati wa swala umemalizika, umeshafika, na ili watu waweze kwenda mbele. Bismillah.
Muslimin, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masala haya ya talaka tatu kwa mpigo mmoja au kwa jalsa moja kwa lafdhi moja huwa ni talaka moja, ni masala ambayo kwamba inaonekana kwamba sote Ahlus Sunna wal Jamaa hatuna matatizo kwenye masala haya, na dalili yangu kubwa ni kwamba mikono haikuinuka hapa. Tulipoambiwa njooni mchangie, sikuona watu wakipigania kuchangia, kwa sababu vile alivyoyapresent yule kijana hapa, na ameyaleta masala yenyewe kwa shumulia nzuri kabisa, amezizunguka zile hoja, amefanya kazi nzuri. Mwenyezi Mungu atubarikie vijana wetu, ndugu zetu na wadogo wetu na wakubwa wetu, ili tupate kuitumika dini hii ya Kiislamu kwa sawasawa zake. Isipokuwa kitu kimoja tu nataka kusema juu ya masala haya ya talaka tatu. Baadhi ya watu Wanaopenda kuwatuyuri maswahaba wamelitukua suala hili la talaka tatu ni moja au si moja, kwa sababu tu ya kuwa kuna mtukivu wao Umar ibn al-Khattab alisema, waonaje kama watu hawa waliofanya haraka kwa jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa utaratibu wa kwenda polepole, hatuwapitishii, pamoja na kwamba kama alivyozungumza yule kijana, elezea aya za Mwenyezi Mungu kisha akanijilia mimi Ibn Abbas, Ibn Abbas. Hakuna cha Ibn Abbas, imepita hiyo. Sasa si Umar ibn al-Khattab peke yake, na Ibn Abbas vile vile alikasirika kwa hilo. Si Ibn Abbas na Umar ibn al-Khattab peke yao walioudhiwa na hilo, katanguliwa kuudhika Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hili halina makosa mtu akisema talaka tatu kwa mpigo mmoja au kwa lafdhi moja ni tatu, kuna mategemeo. Talaka tatu kwa mpigo mmoja ni moja, si makosa, kuna mategemeo. Mlilosimama kulizungumza hapa, yale anayosingizia Umar ibn Khattab kwamba kamkhalifu Mtume, hayakuthubutu kwetu sisi Ahli Sunna kwamba kule kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Wa in taudu naud.
Tukimaliza hiyo tufanyeni haraka, tufanyeni haraka tumalize.
Kwa hiyo tunaamini semina hii inakwenda vizuri sana na inajadili mada muhimu sana juu ya Waislamu, si Zanzibar tu na Tanzania au Tanzania hii peke yake, bali Afrika Mashariki na Afrika nzima tutapata faida kutokana na semina hii inayoendelea hapa leo.
Bismillah, ufanye shortly, ujitahidi ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أقول بالله التوفيق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ya ayuha alladhina, shitaka nililokuja nalo sikuonyesha elimu, ila nimekuja kushtaki kwenu mashaikh, mnipe ufafanuzi kwa tatanishi tulizonazo kwa anwani iliyojieleza katika aya, yani ya sala ya Ijumaa. Mashaikh, wazee waliotangulia kwetu na sisi pamoja na wanetu waliopo hivi sasa wameshahidi mambo kufanywa ambayo hatujayaona usulu wake wapi. Kuna baadhi kwa zamani ilikuwa mote tunaona swala ya Ijumaa inaswaliwa baada yake ya dhuhuri kwa itikadi ya kwamba Ijumaa ile haitimii, bali dhuhuri hii ni kiwakio, yani kitimizio cha Ijumaa ile itimie. Ikiwa mtu ataacha Ijumaa tatu tu kwa makusudi, basi anapigwa muhuri moyo wake na Subhanahu wa Ta'ala. Na katika wafasiri wamesema muhuri unaopigwa wanapigwa muhuri wa unafiki, kwa sababu haiyumkiniki bila dharura ukaziwacha Ijumaa tatu mutawalia bila ya dharura, ikiwa mutawalia au mukhtalifa, ila ziwe zina dharura ndio unaweza kufunza hivyo. Kwa hivyo imemjulisha kama ni fardhu ain. Kwa dalili hii pamoja na niliyochangana ya Sayyidina Jabir ibn Abdullah ambayo yeye kazungumza sarahatan kwa kusema khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqal wa'lamu anna Allah qad iftarada alaykum aljum'a fi maqami hadha, hadithi mashhur. Mpaka mwisho wa hadithi akasema hizi faraidhi hizi yatakuwa kuwaje, mbona yako hivi? Tukapata wasiwasi muda mrefu sana, tangu wadogo tunakwenda na mambo hayo na yanaendelea mpaka tumefikiria leo pia yanaendelea. Ndo asli nkaja hapa mashaikh, mtufafanulie tatizo hili likoje, ingawa Wengi wanaosema kwamba Ijumaa na dhuhuri, Ijumaa dhuhuri siku ile ni sunna, wanamtupia Imamu Shafii kwamba ndiye aliyesema maneno haya. Siwezi kwa hivi sasa kusema hasha wakalla, au siwezi kusema waliomtupia wamekosea, kwa sababu ni binadamu na ilmu haina mwisho. Lakini tutizame kwa jitihadi tu hizi fupi tulizo nazo, kweli Imam Shafii kasema maneno haya au hakusema? Na kama yasemwa, yasemwa vipi? Je, kayasuta au hakuyasuta? Sema 12, wengine wakasema 40, wengine wakasema 50. Ama kauli ya 50 hii haikupata wengi wenye kuichangia kwa sababu asili yake fupi katika sanadi ya hadithi iliyomfikia huyu bwana aliyosema 50. Na ninamsema nadhani maulama kama sote wote waliomo humo ni wanazuoni ila mie tu, basi wananiona ninasema wapi. Hadithi inayozungumza kwamba ni 40 hiyo imekubaliwa na watu wawili. Na kwa nini ikasema 40? Hadithi ya watu wawili hawa yeye kachukua peke yake kunako aya, akasema watu wawili au watatu pamoja na imamu wanne hatuna nguvu za kusema tunawatia makosa maimamu hawa kwamba wametuletea makosa kwa ikhtilafu zao, la. Linaloktawi kwa mujtahid ni kutizama imamu kwa nini kasema hivi, akamtafuta mbinu, yeye kapita wapi. Ikiwa kakosa asimtie makosani, ila ampe udhuru au ajitie udhuru yeye kwa elimu fupi, angojee mwingine labda atamfungulia wapi imamu kapita. Lakini tukaanza kusema kwamba imamu huyu katoa makosa haya, la. Sasa je, tumfuate nani? Tumfuate anasema watu 12 au tufuate watu 4 au watu 40? Na wote wanasema maimamu hao, na wote hatusemi kwamba waongo, wamekwenda kwa jitihada zao, kwa kila mmoja na riwaya, kwa sababu tunajua kwamba maimamu hawakukutana na masahaba wala hawakukutana na Mtume, ila wamepata riwaya kwa tabi'in. Dira yetu ni kutizama abakia kwa wasioswali Ijumaa kwamba ni fardhi kwao kwa nyudhuru zao. Hilo walikubaliana maulama wote. Sasa ikawa bado limebakia hii ya dhuhuri tena kuswaliwa baada ya Ijumaa mahala ikiwa haikutimia, imepatikana wapi? Na hasa yakawa yanamfanzwa ndani ya madhahibi ya Imamu Shafii, na yanazungumzwa ndiye aliyoleta masala haya. Waliohtilifiana ni maulama, na anayetupiwa suala hili Imamu Shafii kasema au kanasi katika kitabu chake kimoja kwamba paswaliwe. Tumuulize mwenyewe, labda atatupa yuko wapi na kisha ondoka. Katunga vitabu kaviacha. Sasa ilivyokuwa tunahitajia kuhakikisha kwamba ni kweli na kitabu hatukijui, tukakipigia mbio tukakitafuta. Ukurasa huo umezungumza hivi nassan, ikhtilafu alionayo Imamu Shafii baada ya kusuta, maana kakisuta kitabu hichi cha Tanwiri al-Qulubi kwa maelezo hayo yaliyosemwa kwamba wayusannu salata dhuhuri baadaha ihtiyatan, kasuta haya, kasuta kwa kusemaje? Kasema yeye amekubaliana na maimamu wenzake wote kwa kuna akdi aljumaa baada ya kutimia shurti iwe iswaliwe aljumaa peke yake bila ya kuchanganishwa na dhuhuri. Lakini ikhtilafu yake ipo hapa alipokhtalifu na wenziwe kwa kufuatia kutokana na mfumo wa swala iliyotangulia, ndo atakuwa anaswali mfalme wa nchi hiyo humo. Sasa imalizike Ijumaa hii mwanzo, ndipo imalizike hii ya pili iliyoongezeka.
Na ikiwa hawa waljumaa ya pili iliyoongezeka watashtabihi, hawatojua kwamba je, Ijumaa ile kule ndio imeshamalizika sasa hivi na sisi tuanze yetu au tumalize, au sisi ndio tuliomaliza mwanzo. Ikiwa wana wasiwasi huo kwamba ipi iliyomalizika, ikiwa wao watakata ndio waliomaliza mwanzo kuliko ile kule, Imamu Shafi anasema watu hao wataswali adhuhuri baada ya Ijumaa yao, na Ijumaa itakuwa kama hawakuswali. Sasa kwa kuona hapo, mbona Ijumaa zetu tunazikuta tunazisema hazitimii, na tunasema Imamu Shafi ikasema ikawa haitimii, tudhifie kwa dhuhuri, na maneno yake yanasema hivi, faqad kafara, kazungumza hivyo. Mwenye kuitakidi siku ya Ijumaa kuna fardhi sita, basi kakufuru mtu huyo, kwa sababu fardhi ni tano tu. Kwa nini akakanya hivyo? Kwa sababu adhuhuri inapomuka kwa mwenye kuswali Ijumaa, si badal. Kuna ikhtilafu atakayekuja kunifahamu kwamba nimesema badal, la, sikusema badal, la, nimesema inapomoka. Msomaji atajua nini ninasema hivyo. Bwana Ramli aliposema maneno yale, akawauliza neno gani lililosababisha kupelekea hivi nyie? Wasaala Sheikh Ramli an rajulin, katika watu wa Imam Shafi, qal antum ya Shafi'iyya khalaftum Allah wa rasulahu fi ljum'ati, siku ya Ijumaa, inda Shafi'iyya annahum, kwamba wao hao Shafi'iyya yujibuna sitti salawati biasli shar kafara. Anayetakidi kwamba watu wa Shafii au Imamu Shafii kawajibisha swala sita siku ya Ijumaa, mtu huyo kakufuru. Mpaka akafikia kusema fa in ulima. Masala nimezungumza yako mahala gani? Yako ukurasa 177, haya nimesoma sasa ya Tanwir al-Qulub. Fa in alima anna hunaka fawqa alhaja, yani aljumaa mutaaddida. Nimetizama katika kitabu cha Ummi Shafii tangu ukurasa 26 mpaka 28 kwamba labda kana kili hapa sikupata wala sikuona masala ya aina hiyo kwa upande wa Imam Shafii. Nimetazama masala haya katika majmuu yani Sharh al-Muhadhab juzuu ya 4 ukurasa 482 mpaka ukurasa 533, bado sikupata maelezo haya wala sikupata wajhi wa ashabi Shafiia kuswali Ijumaa pamoja na adhuhuri kwamba Imam Shafii kabiisha masala haya. Pia nimetizama katika labda madhehebu ya Imam Shafii hakuna, nimetizama katika Minhaji sikupata, ama mahala mashhur. Nimetizama katika Musannaf juzuu ya pili ya Musannaf katika kitabu cha Arba Madhahib Fiqhiyya kinaitwa Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, juzuu ya kwanza ukurasa 156 mpaka 166. Pia namo sikupata kauli hii yenye kusema wa yusannu salatu dhuhuri baadaha ihtiyatan. Sikupata kuona hata pamoja. Ilivyokuwa maraji yangu kidogo na ilmu haina mwisho, ndio wasiwasi ulionifanza nilete kwenu mnichangilie, mnipe waji au kuondosha jambo hili kutofanyika kwa nchi yetu hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amemaliza mtoaji mada, sasa ni kuchangia, na kuchangia kwenyewe ni lazima. Sasa alikuwa tukichangia kwa dakika 10 10, sasa tunapunguza 3, itakuwa watu watachangia kwa dakika 7. Jina eleza kabisa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya watu wanaosihi kwao Ijumaa, basi ndi kusema hakuna idadi ila inabakia kwa lugha ya jamaa, midamu itawezekana kupatikana jamaa bila kujali idadi yao, Ijumaa kwao itaswihi.
Na kwa hali hiyo basi hakuna haja baada ya hapo kuleta dhuhuri, kwa sababu kama ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna haja ya kuleta baada ya salati aljumaa kitu kingine, engebainisha kwamba salati aljumaa haiswihi ila wafikie watu 50 mathalan au 30. Na jambo hili mimma yahumul bala, kwa sababu kila mtu lazima linahusika jambo letu la kila siku, na Mtume senge tuachie vivi hivi, kwa sababu kaja kututengenezea dini yetu. Lakini midamu hakusema, maana yake nini? Maana yake kwamba midamu itasihi Ijumaa kwa watu wote wale watakaowezekana kufika Ijumaa, basi iswaliwe.